Harmonize aamua kuja na style yake mpya kabisa katika jinsi ya kuweza kurelease album yake. Tunafahamu hii imekuwa ni story ambayo imezungumzwa sana ndani ya 2019, 2020 na bado imekuwa inaendelea kusikika zaidi kwamba Harmonize ameamua kustick kwenye mziki, alafu kidesign fulani anataka kuletea ile package nzima ya burudani kupitia album yake ambayo inakwenda kwa jina ya Afro East album. Yani ile album ambayo itakuwa na ngoma fulani za Kiafrika Mashariki, alafu anachanganya na watu fulani wa Kiafrika, alafu ngoma zinakuwa kali kinoma noma. So ni wasanii wengi sana ambao tunategemea kuwasikia kupitia ngoma zake ama kupitia album ambayo itatoka 2020, akiwemo Wizkid, Davido, au ni wasanii ambao wamekuwa wakionekana kwamba lazima watasikika kupitia album hiyo. So Harmonize bwana anaendelea kudondosha ngoma zake mbalimbali ambazo zitasikika kupitia album yake ambayo anaamua kuitoa 2020. Juzi kati tu alikuwepo kwenye interview na akaweka wazi kwamba album yake inakaribia kutoka, ni vitu ambavyo tayari vimeshakamilika, swala zima la video na audio tayari vimeshaweza kukamilika. So kilichobakia ni yeye tu kurelease ngoma zake ambazo zitapatikana kwenye albamu yake hiyo. Cha kitofauti zaidi kupitia msanii huyo Harmonize ni kwamba amekuwa anarelease ama anadondosha ngoma kupitia albamu yake kwa design ya tofauti kabisa. Tulitegemea kama msanii mkubwa basi angefanya exclusive kabisa kama wengine wanavyofanya katika uzinduzi wa album zao. So huenda Harmonize ameamua kufanya kitofauti kabisa, ama ni mtu ambaye sasa hivi anataka kumalizia madeni yake, ngoma zake kadhaa, alafu mwisho siku ngoma ambazo atazitoa ndo zitakuwa ni ngoma ambazo zitapatikana kwenye album, kwa sababu Harmonize hajakiri kwamba hizi ngoma mbili ambazo amezitoa pamoja na zile ngoma ambazo ni Uno pamoja na Kushoto Kulia, kama ni ngoma ambazo pia zitasikika kwenye album yake. Lakini cha msingi tunaamini mziki mkali ama kitu kikali ndio kitu ambacho kinaendelea kutrend zaidi na kumfanya Harmonize awe juu zaidi. So siku ya jana Harmonize alidondosha kichupa cha ngoma yake ya Hainistui ambayo ni takriban mwezi tangia itoke. Ilitoka tu swala zima la audio, alafu video ilikuwa haijakamilika mwezi huu wa pili mwaka 2020. Lakini tujakaa poa tu tunaona Harmonize amedondosha goma lingine, na ngoma hii imekuja kama ngoma fulani via surprise ambayo tumeona ni ngoma ambayo watu wengi zaidi hawakuamini kama Harmonize anaweza kaja na vitu kama hizo. Tunakumbuka kwenye EP yake ambayo alifanya kwa 2019. Hii ilikuwa ni ile EP ambayo alikuwa anaunganisha ngoma mbalimbali alizofanya collab pamoja na Diamond, Burna Boy, alifanya collab pamoja na Yemi Alade, lakini vile vile na Mr Eazi. Lakini kwenye collab aliyofanya na Mr Eazi huenda kuna mitikasi ilitokea hapa kati. So mwisho siku watu wawili walishindwa kumingle alafu na kutengeneza video. So you already know kwamba 2020 Harmonize amedondosha tena kichupa chake ambacho kinakwenda kwa jina la Tepete. Hii ni ngoma ambayo alifanya pamoja na Mr Eazi kutokea Nigeria na ni bonge moja la ngoma. So this time imerudi tena na kichupa chake na ngoma imeendelea kubang kabisa kama ni ngoma ambayo haijawahi kutoka kabisa. Swala la kitofauti kuhusiana na ngoma hii ni kwamba Harmonize kama kidesign fulani anaanza kutengeneza beef, kwa sababu zingatia ngoma hii ya Tepete ilitoka akiwa kwenye collab ya WCB, lakini vile ngoma hii ilikuwa ndani ya zile EP ambazo zililipiwa ama zilitengenezwa kwa production nzima ya WCB. Yani management ya WCB ndio iliweza kutafuta kabisa msanii ambaye ataweza kushirikiana naye na kuweza kumruhusu kupata kibali cha kutengeneza EP. So huenda kuna mitikasi ya kibiashara ambayo haijakaa poa kujua ngoma hii ambayo inakwenda kwa jina la Tepete. Alafu kibao zaidi unaambiwa Harmonize ngoma hii ya Tepete hajaipost kupitia YouTube channel yake ya Harmonize, badala yake ameamua kuipost sehemu nyingine kabisa ambayo inafahamika kama Konde Gang. Tunafahamu Harmonize aliamua kustick up na kitu chake mwenyewe YouTube channel yake ambayo inakuwa tofauti kidogo na ile Harmonize ambayo zamani ilikuwa inamilikiwa yeye pamoja na record label yake zamani ya WCB. So huenda haya ni mabadiliko ambayo Harmonize ameamua kuyafanya ambapo mpaka sasa hivi inaleta wasiwasi. So either Harmonize na ngoma zake zote ambazo zitakuja ama album yake huenda ikashushiwa kupitia Konde Gang na sio tena kupitia YouTube channel yake ya Harmonize, kwa sababu tayari ni mtu ambaye anajaribu kutengeneza zaidi brand yake ya Konde Gang alafu kushusha jina zima ambalo alikuwa analitumia ama jina ambalo alipewa na kampuni yake ya WCB. Unaambia mkataba Harmonize pamoja na WCB bado haujakata kabisa, kwa sababu tayari Harmonize alisema alilipa pesa kadhaa, lakini kuna baadhi ya pesa ambazo msanii kama Harmonize hakuweza kuzimaliza. So huenda deni hili kando deni ambalo bado linamfanya Harmonize kustick zaidi kwenye Konde Gang, alafu kuifanya kama Harmonize kudidimia chini kidogo, kwa sababu anaamini akiendeleza kuongeza mkwanja mkubwa zaidi kupitia YouTube channel ya Harmonize kidesign fulani, pesa inakuwa inaingia kupitia WCB. So mambo ni mengi sana, lakini wasiwasi ni kwamba kama albamu yake hiyo ambayo inakuja 2020 ikapitishwa kupitia Konde Gang, huenda hii ikawa ni nafasi ya yeye pia kupotea kwenye mziki kabisa, kwa sababu tunafahamu Harmonize kama YouTube channel imekuwa ni YouTube channel Ambayo ina viewers wengi na subscribers wengi, na kama msanii kuanza tena upya, basi hichi ni kitu ambacho kingeweza kuchukua muda mrefu zaidi kwenye sanaa yake ama kwenye kazi yake nzima ya kimziki. Ngoma yake hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Hainistui ambayo ilitoka siku ya jana, ni ngoma ambayo ina siku moja tu, lakini mwisho siku mafanikio yake ni kama 449K views. Hao ni watu ambao wamekuwa wakiview ngoma yake, huku ngoma yake hiyo inakwenda kwa jina la TEPETE ambayo imetoka masaa 5 tu yaliyopita, ni ngoma ambayo ina 6.1K. So unaona kabisa Harmonize kama slow motion yake kimziki imekuwa ni kubwa sana. Ni mwanamuziki ambaye sasa hivi anakuwa anapanda charts kwa kiasi kidogo sana. So huenda kwa sababu ya promo ambayo aliipoteza kupitia record label yake ya zamani, ama ni issue ambazo zimekuwa zikiingiana kwa sababu ya swala zima la kibiashara. Lakini hizi ndio ngoma mbili ambazo Harmonize ameamua kuzitoa kwa mwaka huu 2020. Nazungumzia ngoma nzima la Hainistui pamoja na hii ngoma yake nyingine ambayo inakwenda kwa jina la TEPETE, ikiwa inapatikana kupitia EP yake ambayo alifanya ndani ya 2019. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize pia akaamua kuipa shout kubwa sana ngoma yake hii ambayo inakwenda kwa jina la TEPETE ambayo amemshirikisha Mr Eazi. Tunafahamu Mr Eazi alishakushirikishwa na wasanii wengi sana, aidha ndani ya Bongo lakini vile nje ya Bongo, na mara nyingi sana amekuwa anatengeneza ile collab kubwa kabisa ambayo amekuwa akifanya. So kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize baada ya kupost kipande mbalimbali ambacho kinapatikana kupitia ngoma yake hiyo ya TEPETE, akaandika hivi: "Konde Boy feat Mr Eazi, enjoy another movie." Hapo akaandika vimoji fulani hivi kama za movie tatu. So huenda Harmonize bado kuna ngoma nyingi kama tatu ambazo zinakuwa zinakaribia kutoka ndani ya mwezi huu ama karibu kabisa ndani ya mwaka huu 2020. So hii ni ngoma mpya kabisa ambayo Harmonize ameamua kuifanya kupitia YouTube channel yake na kuweza kuipost, lakini mwisho siku ngoma hii ikapostia kupitia YouTube channel ya Konde Gang na sio tena YouTube channel ya Harmonize. So huenda ikawa ni bidhaa ambayo ameitengeneza kwa mashabiki zake, na bidhaa ambayo ameitengeneza kuibrand zaidi YouTube channel yake ya Konde Gang na sio kubrand YouTube channel yake ambayo inakwenda kwa jina la Harmonize. Obvious, lakini vile vile Mr Eazi ambaye ndo ameshirikiana na Harmonize kupitia goma hilo ambalo inakwenda kwa jina la TEPETE ameonekana kukiri kwamba this time 2020 huenda akasikika tena kupitia album ya Konde Boy, ambayo sasa hivi tunaona Harmonize amekuwa na pack wasanii wengi zaidi ambao wanatokea Western Africa, kwa sababu wamekuwa ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye mziki, wasanii ambao vile vile wamekuwa na safahamika zaidi ndani na nje ya bara hili la Afrika. So huenda kuwa karibu na wasanii kama hawa linaendeleza kutengeneza soko kubwa sana la kimziki na kusababisha mziki uwe kwenye brand kubwa kabisa. So kupitia ukurasa wa Instagram vile vile wa Harmonize alilipost video ambayo tunaona Mr Eazi alipost ni kama anaambia yo Harmonize na wasanii wengine akawa tag na mzungumzia Tameo Music pamoja na Dark Phobies. Yani kama anawataka kwamba hao ni wasanii ambao pia atafanya nao collab, ambao ni wasanii ambao anahitaji kushare nao vitu vingi zaidi, kwa sababu kwa 2020 huenda kuna kitu kikubwa zaidi kikawa kinakuja. So question mark ni kwamba ngoma hii ambayo Mr Eazi ametoa Alice huenda ni ngoma ambayo itapatikana kupitia album ya Harmonize ama ni ngoma ambayo Mr Eazi ameamua kumshirikisha msanii huyu Harmonize kupitia hapa Bongo Tanzania. Tunafahamu karibu wa Mr Eazi pamoja na Harmonize moja ukaribu mkubwa sana, na hata kibongo bongo basi Mr Eazi huyu anaweza kuwa ni rafiki yake mmoja mkubwa zaidi katika mziki, na ndio maana tumeona ukaribu wao umekuwa unazalisha kolabo nyingi zaidi, na mwaka 2020 tunaamini ni mwaka fulani ambao Harmonize anaweza akatoboa kabisa pande zima la kimziki. Hata baada ya post yake Harmonize kuhusiana na ngoma yake ya TEPETE, tukaona Burna Boy ambaye yeye pia ni rafiki mkubwa sana wa msanii huyu Harmonize akaamua kucomment kama kufurahia sana jinsi gani ambavyo mshikaji wake amekuwa anafanya poa sana kwenye swala zima la kimziki. Tunafahamu Burna Boy pia alikuja na swala zima album yake ambayo ilifanya poa kabisa, lakini vile watu hao wawili bado wamekuwa na michongo mingi sana, hususan kwenye michongo ya kuzunguka sehemu mbalimbali na kufanya show kubwa kabisa ndani na nje ya bara la Afrika. So huenda kupitia album ambayo inakuja hivi karibuni, kupitia ngoma hizo ambazo Harmonize ameamua kuzifanya, tunatumaini ngoma ambayo ataifanya na Burna Boy pia itakuwa ni ngoma ambayo ni kali kabisa, kwa sababu kupitia EP ambayo alifanya pamoja na Burna Boy ilikuwa ni ngoma ambayo ilitrend zaidi, ni ngoma ambayo ilipamba moto na ni ngoma ambayo pia ilimuingiza kwenye tuzo mbalimbali na hatimaye kabisa kuwa ni mtu ambaye alifahamika kupitia ngoma hiyo ambayo alishirikiana na Burna Boy. So kwa 2020 hii inaweza ikawa ni baraka nyingine ambayo inakuja kwa upande wa Harmonize pamoja na msanii mwenzie ambaye anafahamika kama Burna Boy, akiwa ni washikaji kama vile, akiwa ni watu ambao wakijumuika kwenye kazi basi wanatengeneza ile mashup moja kubwa kabisa kwenye burudani zima ya kimziki.
Kwa mambo ambayo amekuwa anazungumza sasa hivi mtaani ni kwamba kidesign fulani Harmonize anataka kuua kabisa ile nembo yake ama jina lake ya Harmonize, alafu anataka kuingiza mtaani Konde Gang, kwa sababu kila kitu sasa hivi kinakuwa kinafahamika kama Konde Gang na sio tena Harmonize. Ndio maana hata miziki yake mingine amekuwa anaiamua kuiposti pande zile za Konde Gang. So huenda anatengeneza moves za kibiashara zaidi, ama ni mtu ambaye anataka kukimbia lile deni lake ambalo bado hajalimaliza kupitia record label ya WCB. Ndio maana anakuwa anaogopa sana kuposti ngoma kadhaa ambazo zinakuwa zinafanya poa sana. So mwisho siku anaamini kwamba kuposti ngoma zake kupitia YouTube channel yake Harmonize inaweza kutengeneza mkwanja mrefu sana, ambao mwisho siku mkwanja huo unakuja kutumika na WCB na sio yeye kama msanii ambaye alikuza brand yake na kujitahidi kwenye sanaa yake zima ya kimziki. Bado bosi wake wa zamani, hapa nazungumzia Diamond Platnumz, hajaweka wazi swala zima la Harmonize kuondoka WCB na kuelezea jinsi gani ambavyo Harmonize aliweza kulipa madeni na kumalizia beef lote ambayo alikuwa ameliacha kupitia record label ya WCB. Lakini kwa sababu tunaona kabisa Harmonize na movement ambazo amekuwa akizifanya, kuna mambo mengi sana, mitikasi mingi ambayo imekuwa inaendelea ambayo iko chini ya carpet. So you already know kupitia YouTube channel yako hii ya Plan to Media kila kitu kitakuwa online, alafu sisi tutakuja kuletea kila kitu na kubang zaidi only kupitia YouTube channel yako hii ya Plan to Media.